Baada ya msanii Mbosso Khan kutoa EP yake iliyofahamika kwa jina la Room Number 3, EP iliyopokelewa kwa mikono miwili na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Sasa Mbosso Khan aliendelea kuonyesha ukakamavu wake kwenye tasnia ya muziki. Hii ni baada ya kushirikishwa na msanii Harmonize kwenye kibao kinachoitwa Leo. Wimbo wa Leo unaendelea kufanya vizuri kwenye chati mbalimbali, redio na hata mitandao ya kijamii. Sasa masiku chache nyuma Mbosso Khan aliweza kuposti hesabati ambayo yote ukijumuisha inatoka na kuwa jawabu linalokuja nambari 7. Wengi walijiuliza haswa ni nini hii nambari 7, lakini siku ya Jumanne Mbosso Khan aliweza kuachilia ngoma kwa jina la Darasa la Saba, ngoma inayoelezewa mengi zaidi. Khan ameendelea kuthibitisha ubora wake, hii ni baada ya kuachilia video yake mpya inayokwenda kwa jina la Darasa la Saba ambayo tayari inapatikana kwenye mitandao ya kijamii na hata kwenye majukwaa yote ya muziki. Na ngoma Darasa la Saba ni kazi iliyojaa hisia, ujumbe mzito wa mapenzi na hata video iliyopangwa kwa ubunifu wa hali ya juu. Na pia nisikuchoshe mpenzi msikilizaji, ningependa wewe uweze kuifuatilia ngoma hii na uniambie, je, huu wimbo mpya wa Darasa la Saba wake Mbosso Khan unaupa asilimia ngapi? Wengineko ni kwamba mwimbaji maarufu wa India Arijit Singh ametangaza rasmi kuwa hatakuwa tena akichukua kazi mpya za kuimba playback kuanzia sasa, na tangazo hili alilitoa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Katika ujumbe huo, Arijit Singh aliwashukuru mashabiki wake kwa upendo na sapoti mkubwa aliweza kupata kwa miaka yake yote ya mziki. Na kuimba playback ni mbinu maarufu inayotumika sana katika tasnia ya filamu hususan Bollywood, ambapo mwimbaji hurekodi sauti ya wimbo akiwa studio, kisha sauti hiyo hutumiwa na waigizaji wanaoonekana kwenye filamu hiyo huku wakiigiza kana kwamba wao ndio wasanii wenye ngoma hiyo. Arijit Singh ni mmoja wa waimbaji wakubwa wa playback katika kizazi cha sasa, akiwa ameimba ngoma nyingi zilizofanikiwa katika filamu nyingi za Bollywood na hata kugusa mamilioni ya mashabiki duniani kote. Sasa swali linakuja, wewe shabiki wa hashtag ya leo, je, unahisi nani anaweza kuchukua nafasi ya Arijit Singh?
Usikose kusikiliza hashtag ya leo kila siku Ijumaa saa 10 jioni ndani ya Dayo YouTube channel.